Wengineko, kizaazaa kilizuka katika afisi za kampuni ya Kenya Power zilizoko jumba la Stima Plaza, mtaa wa Ngara, Nairobi, baada ya wafanyakazi wa kaunti ya Nairobi kudaiwa kumwaga rundo la taka mbele ya afisi hizo. Pande hizo mbili ziko kwenye mzozo kuhusu madeni. Kenya Power imesema inadai kaunti ya Nairobi deni la shilingi bilioni 3 la huduma za umeme, huku serikali ya kaunti ya Nairobi ikidai shilingi bilioni 4.8. Mwanahabari Vera Morana maelezo zaidi.
Wanasema dawa ya deni ni kulipa. Ila kwa kaunti ya Nairobi walichagua kutupa takataka zilizooza nje ya ofisi ya kampuni ya umeme ya Kenya Power iliyoko jengo la Stima Plaza na kuegesha lori 5 za kuzoa takataka huku wakifunga barabara zote zinazoelekea ofisini humo. Maafisa wa kaunti hiyo wanasema Kenya Power itakabiliwa na madhara ya uvundo huo hadi walipe ada ya bilioni 4.8.
We made an agreement in November last year, in December last year, that they would start paying their monthly bills and a part of their arrears. Now, it's unfortunate that today they have chosen to bring garbage to our doorsteps and around our premises and to disconnect water supplies and block the sewer lines.
Magari ya Kenya Power yaliyokuwa yameegeshwa nje ya majengo ya Stima Plaza yalifungiwa vibano kwenye magurudumu, hali iliyositisha shughuli za kawaida.
Activities that have happened this morning have unfortunately disrupted our services at Stima Plaza and at Electricity House. May I mention that Stima Plaza also houses our National Contact Center, so it means it has disrupted our ability to receive calls from our customers and to offer them service.
Mzozo huu ulianza wakati Kenya Power ilikata huduma za umeme katika ofisi za kaunti ya Nairobi kwa siku 6 na kuacha gizani. Siku chache baada ya kurejeshwa kwa umeme, kaunti ya Nairobi wamejibu Kenya Power kwa kudai deni iliyojumuishwa tangu mwaka 2022 hadi mwaka 2024, ambapo ukaguzi wao wa hivi majuzi ulifichua kwamba wanadai ada ya kukodishwa kwa shilingi bilioni 4.8 kutoka KPLC na milioni 17 za ushuru wa ardhi wa mwaka huu.
The number of letters we've written reaching out to KPLC that we have a round table over this issue, they've refused blatantly to even just acknowledge the letters and the claims. That is not a person you can dialogue with.
Kaunti hiyo inasema hili si swala geni kwao. Mnamo mwaka 2027 KPLC ilijaza ombi katika mahakama kuu.
Even the national government needs to then begin to start asking, this public lighting bill that is very expensive, could they be able to also look at easing that burden?
Jukumu ya kulipa bili ya street lights iko kwa county government. Kwa hivyo tunasihi county government wajitahidi waweke pesa kando kwa budget.
Sasa kaunti ya Nairobi inasema hadi deni itakapolipwa, eneo la Stima Plaza litasalia na uvundo. Ndio matokeo ya mzozo baina ya Kenya Power na Nairobi City County. Vera Moraa, KTN.
Aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati.